Msaada huo, mkuu wa mkoa wa Manyara amesema kumekuwa na changamoto mbalimbali za vifaa tiba katika hospitali mbalimbali hapa nchini, na msaada huo kwa hospitali ya wilaya ya Kiteto utakuwa ni msaada mkubwa kwa kuwa kumekuwa na changamoto kubwa ya vifaa tiba katika huduma ya afya na kutaka kutukuzwa kwa vifaa hivyo ambavyo vimetumia gharama kubwa kwa maslahi ya kuwasaidia wananchi.
Tuvitumie vizuri. Daktari na madaktari na manesi na watu wote wanaohusika kwenye hospitali hii, vifaa hivi ni vya gharama. Kitunze kikufanya nini? Kikutunze. Tuvitunze hivi ili viweze kutusaidia. Si rahisi kuvipata vitu kama hivi. Wenzetu baadhi ya zahanati, baadhi ya vituo vya afya, baadhi ya vituo vya baadhi ya hospitali bado wanatumia vitanda, wanafungana kwa kamba. Hapa mtu anafungwa kitaalamu hapa. Hatoki mtu hapa.
Awali meneja uhusiano wa PPF Lulu Mwengele amesema mfuko huo pamoja na kutoa huduma ya hifadhi ya jamii kwa wanachama wake ambao wako kwenye sekta rasmi na sekta isiyokuwa rasmi, sehemu ya mapato anarudisha kwenye jamii kupitia sera ya uchangiaji na udhamini, ambapo sekta ya afya ni moja ya sehemu ambayo PPF wanachangia.
Tunapenda kushukuru sana kwa mchango mkubwa wa kuhakikisha kabisa kwamba wananchi wako wa mkoa wa Manyara wanajiunga na mfuko wa pensheni wa PPF. Tunatoa vifaa tiba ni katika mfumo wetu wa sera ya uchangiaji ya mfuko wa pensheni wa PPF, tunachangia katika sehemu mbalimbali. Moja ambayo sehemu ambayo tunaochangia ni katika huduma ya afya. Kwa hiyo PPF tumekuja leo kwa unyenyekevu mkubwa kwa wananchi wa Kiteto ili na nyie pia muweze kunufaika na vifaa hivi ambavyo viko mbele yenu.
Meneja wa kanda ya Kaskazini Gambo Sule amesema pamoja na kuandikisha wanachama kutoka kwenye sekta rasmi, vilevile PPF inawaandikisha wanachama waliojiajiri wenyewe kupitia mfumo wake wa Wote Scheme, na kusema mfuko una fursa mbalimbali kama anavyoeleza.
Lakini naomba niseme kwamba PPF tunafanya huduma kwa kila mwananchi bila kubagua. Kama wewe ni mfanyakazi, kama wewe ni mkulima, ni mfugaji, tuna mafao ambayo tunawafuata wananchi kwenye eneo lao kama huku Kiteto tulivyowasajili. Kwa maana sio lazima PPF uwe ni mfanyakazi uliyeajiriwa chini ya mwajiri, lakini hata wewe uliyejiajiri mwenyewe, kwa maana ya mkulima, mfugaji, unaweza kujiunga na PPF kwa maisha yako ya sasa na ya baadaye.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto ameshukuru kwa msaada huo na kusema umekuja wakati mwafaka kwa kuwa wamekuwa wakikabiliwa na changamoto kubwa ya wamama wajawazito kukosa sehemu salama ya kujifungulia.
Ikiwa safi na salama. Lakini na sisi kama halmashauri tutahakikisha tunavitunza vifaa hivi na kila siku viendelee kuwa katika hali nzuri kama vinavyoonekana leo hii. Jukumu la usafi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kuvitunza ni la kwetu sasa. Niendelee tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa wenzetu wa PPF kwa msaada huu waliotupatia, na waendelee kufanya hivi kwa siku zijazo.
Ripoti ya Mbwana Jumaa, TV1 Habari, Manyara.